Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kufika kwa mara nyingine ya tatu katika studio za Istiqama. Lengo na madhumuni ni kuzungumza ukweli hata kama uko uchungu kwa wale walengwa wenyewe. Nadhani CD ya kwanza tuliyotoa ilikuwa inazungumzia baadhi ya klabu za kandanda ambazo ziko na mashabiki wengi zaidi ulimwengu mzima, na nikazungumza klabu ya Arsenal kwa ufupi, nikazungumza Chelsea kwa ufupi, na nikazungumzia klabu ya Real Madrid kwa ufupi. Kuna klabu nyingine ambazo zina mashabiki wengi zaidi ambazo bado sijazizungumzia, lakini mtazamaji wangu ningependa usife moyo, kwa sababu rekodi za klabu nyingine zote ambazo zimebaki ambazo hatujazizungumza, basi kaa chonjo, kwa sababu wakati wowote utapata mada hizo. Klabu ya Manchester United sikuizungumza kwa ndani, lakini hapa nimebeba maisha yote ya klabu ya Manchester United tangu ianzishwe mwaka wa 1878 ikiwa kama klabu ya reli ama ya railway. Ilianza hivyo na mpaka ije iitwe Red Devils, miaka yoyote. Kwa hivyo tangu ianze mpaka sasa klabu ya Manchester United maisha yake yote yako kwenye hii pamphlet ambayo nimebeba hapa. Hii ni klabu ya Freemasonry na ni klabu ya wanachama wa chama cha muungano wa kuabudu shetani. Wenye hii klabu ni wanachama katika mtandao wa Freemason. Kwa hivyo leo sitazungumzia klabu ama sitazungumzia nani waanzilishi. Pili, vile vile sikuweza kutoa rekodi ya klabu mbili zilizoko Tanzania, Simba pamoja na Yanga, lakini maisha ya klabu ya Simba kutoka ianzishwe mpaka ibadilishwe majina mpaka baadhi ya marais wa Tanzania hapa wakapendekeza jina libadilishwe, maisha yao yote yako hapa kwenye hii pamphlet hadi wa leo mwaka wa 2012. Wala klabu ya Yanga na Simba sisemi kwamba ni klabu za Freemason hizi, ila nataka unielewe kwamba kinachofanywa na Simba na Yanga na sheria za mpira zinazolinda Yanga na Simba na klabu zote za Afrika, sheria zote zinaundwa na hao mafreemason kutoka bara Europa. Kwa hivyo utapata pia mafunzo zaidi kuhusu klabu ya Simba na Yanga, kule ilikoanzwa, ikapitia wapi mpaka imefikia hapa, licha ya kuwa sio klabu ya muungano huu. Baadaye hapa pia vile vile niko na rekodi maisha mazima ya mheshimiwa mwenyekiti wa chama cha Freemason cha East Africa, Kenya, Tanzania, Uganda pamoja na Ushelisheli, Mheshimiwa Sir Andy Chande. Maisha yake yote ndo nimeyabeba hapa mpaka sasa, rekodi yake yote iko hapa. Kwa hivyo hii ni changamoto tu ya kukufahamisha kwamba uendelee kufuatilia CD zetu za mazungumzo mazima ya Freemason. Jambo lingine, niko na kitabu hapa kina karatasi zaidi ya 200. Hiki kimezungumzia watu maarufu zaidi duniani ambao ni wanachama wa mtandao wa Freemasonry. Wako hapa wote, mpaka mapresidenti wa Afrika ambao ni wanachama wa mtandao huu, wote wako katika hii kitabu. Kimeandikwa hapa unavyoona, List of Freemasons, yani rekodi ama majina ya wale ambao ni wanachama wa kuabudu shetani, na mpaka na nyumba wanazokwenda kuabudia, namba zake zote ziko hapa. Kwa hivyo leo sizungumzie haya, ila nakwambia tuwe tufuatilie ili upate mengi zaidi. Mada yetu ya leo kwa kweli ilikuwa inazungumzia World Billionaires, matajiri wakubwa zaidi duniani ambao ni wanachama wa mtandao wa Freemason. Na wanachama hawa ama bilionea hawa, bidhaa wanazotengeneza kwa hizo kampuni zao, alafu logo za hizo bidhaa ni logo za Freemason. Yani kama vile wewe mwanachama wa Freemason anaunda ama anafungua kampuni yake, akishatengeneza kitabu ama atengeneze saa, ile logo rubber stamp ya ile saa atakayoweka pale kwa ile bidhaa ambayo anaunda yeye, ndio hiyo logo ya chama chao cha muungano mzima wa Freemasonry. Kwa hivyo leo tunataka kuzungumza World Billionaires, matajiri wakubwa zaidi duniani ambao ni wanachama wa mtandao wa Freemasons, na bidhaa zao wanazounda mpaka Tanzania, Kenya na Uganda na dunia mzima zinatumika, na Waislamu wenyewe wanazitumia na Wakristo wanazitumia na wale ambao hawana dini pia wanazitumia. Nataka kwanza nikueleze kitu kimoja kwamba mada ya Freemasons, kuwachambua hawa watu sio kazi ndogo. Lazima upoteze muda, uingie huku na kule. Pili, hawa watu wameingia kila mahali. Kwa hivyo sita bezi upande mmoja kwa sababu mimi ni Muislamu, hali ya kuwa naona wazi kwamba kampeni za Church of Satan ya Freemason, kampeni zao zimewaathiri Waislamu, zimewaathiri na Wakristo. Kwa hivyo kwa mada hii siwezi kubezi upande mmoja, kwa sababu nataka mpaka asiye Muislamu ujumbe huu umfikie na ajisikie yuko huru na asione mahala popote kwamba amedhalilishwa ama nimemuingilia ama nimemkanyaga, kwa pande zote mbili, ili iwe urahisi wa kuweza kunipa nafasi masikio yako ujumbe huu uweze kukufikia. Kwa hivyo tunaanza sasa kuzungumzia World Billionaires pamoja na makampuni yao ambayo bidhaa zao tunazitumia mpaka Kenya, Tanzania na Uganda. Kisha mwisho wa mada hii nitakujuza baadhi ya wanamuziki wa East Africa, ambapo ni CD itakayofuata baada ya hii, kuwazungumzia wanamuziki wa Afrika Mashariki na Kati ambao hata kama sio wanachama wao, sio mafreemason, lakini wanatumia nembo za shetani katika miziki yao, kwa sababu muziki ni ibada miongoni mwa ibada ndogo ndogo za shetani. Kuwaeka wanawake kuwa uchi, kuwatingisha viuno wakiwa tuputupu, wakiwa wamevaa suruale za ndani zinaonekana, ni miongoni mwa kampeni za Freemason za kuwavua watu imani. Wajua breki ya mwanadamu ni imani, breki ya Muislamu ni imani. Akikosa imani hana breki, yeye hushuka hadi kwenye machafu. Sasa hii imani Freemason wanaiondoaje? Ama chama cha shetani wanafanya mbinu gani ili kuondoa hizi imani? Miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kukuondoa imani sana ni kusikiliza muziki na kuangalia uchi za wanadamu wenzako. Ukiangalia sehemu za siri za wanadamu wenzako, basi imani itakuponyoka, ikizingatiwa kwamba kwenye muziki watu wanakuwa tuputupu. Utaangalia ile CD ya wanamuziki, utaangalia wanavyoimba, utaangalia matangazo ya pombe namna inavyonywewa kwenye ile ile bar ama kwenye ile carnival, na bado utaangalia watu wakiwa uchi. Kwa hivyo imani haitakuwa na wewe, wewe itakuponyoka tu. Kwa hivyo hata kama wanamuziki wa Afrika Mashariki na Kati si wanachama wa mtandao wa Freemason, ikizingatiwa kwamba ndio tumeanza safari ya kuanza kuwachunguza kwa kina wanamuziki wa Afrika Mashariki baada ya mimi kuwasili katika nchi ya Tanzania juzi, na nimekuja hapa kwa kazi hiyo tu. Kwa maana hiyo, mwisho tutakujuza wanamuziki, baadhi ya wanamuziki wa Tanzania ambao katika nyimbo zao wanatumia nembo za Freemason, za Illuminati, za shetani kutoka bara Europa, Marekani pamoja na European countries. Na ni Waislamu wenzangu na kuna wengine ni Wakristo wenzako, nao usiwe na wasiwasi, nitakujuza kwa ufupi tu na nitakuonesha picha zao kwa ufupi tu, na ni nyimbo walizoimba wao wenyewe kwa ufupi tu, ili upate changamoto ya CD nzima ya wanamuziki wa Afrika Mashariki na Kati ambao nitaitoa, itafuata baada ya hii.
Moja kwa moja tunaanza kuwazungumzia world billionaires ambao ni wanachama wa Freemasons. Kuna Mayahudi wawili ambao wamezaliwa Marekani na sio mtu na ndugu yake, ila walishirikiana tu. Wa kwanza anaitwa Mr. Bill Bowerman. Mr. Bill Bowerman na mwenzake anayeitwa Phil Knight. Bill Bowerman na Phil Knight wao ni Mayahudi ambao ni wanachama wa mtandao wa Freemason, na ili tuwajue hapa Tanzania mpaka mimi nianze kuwazungumza leo. Wanatengeneza nini? Bill Bowerman na Mr. Phil Knight wao ndo waanzilishi wa kampuni dunia mzima inayoitwa Blue Ribbon Sports. Wakianzisha na kuipatia jina la Blue Ribbon Sports ilikuwa mwaka wa 1964, mwaka 1964 ndo walipokuwa wameipa jina la Blue Ribbon Sports. Lakini nikisema Blue Ribbon Sports huwezi kugundua nazungumzia kampuni ipi, ambao wenyewe ndio hawa. Kufika mwaka wa 1978, 1978, Blue Ribbon Sports wakabadilisha hili jina, wakaweka jina ambalo sasa ndo linatumika mpaka sasa la kampuni yao inayoitwa Nike. Ukiona kampuni ama bidhaa ya viatu ama bidhaa ya nguo imeandikwa Nike, wenyewe ni Wayahudi wawili, anaitwa Bill Bowerman na Mheshimiwa Phil Knight, Marekani, Washington. Ndo waasisi ama ndio chanzo cha kampuni ya Nike, ambao alama yao ni kitu kama tick. Kwa hivyo Bill Bowerman na Phil Knight ni Mayahudi ambao wameanzisha kampuni inaitwa Blue Ribbon Sports, lakini 1978 ndo ikaitwa Nike. Kwa hivyo Nike ni kampuni ya Freemason, wanaingiza billions of money kwa siku moja kutokana na mauzo ya bidhaa ya viatu yenye nembo ya Nike, bidhaa ya vitu vingi ambavyo wanaunda Bill Bowerman na Phil Knight. Kwa hivyo ukiona vazi lolote limeandikwa Nike, basi ujue waanzilishi ni hawa Masonic wawili, mtu na ndugu yake. Pili, tunakwenda kwa Wayahudi wawili pia vile vile ambao ni wazaliwa wa Marekani. Wa kwanza anaitwa Bill Hewlett. Huyu ni Myahudi anaitwa Bill Hewlett. Hawa ni mabilionea wa ajabu, mambo yao hata hayaelezeki, pesa walizokuwa nazo ni nyingi kupita kiasi. Bill Hewlett na mwenzake Dave Packard. Bill Hewlett na Packard, ama unaweza sema Hewlett na Packard. Hawa ni Mayahudi wawili ambao ni wa Marekani na wameanzisha kampuni yao mwaka wa 1939, 1939. Hewlett na Packard, mpaka niwazungumze leo Tanzania hapa Dar es Salaam, wameunda nini ambao ndio imewafanya kuwa famous, imewafanya kuwa wajulikane zaidi? Hewlett na Packard ndo waanzilishi wa mitambo ya kompyuta yote dunia mzima zilizoandikwa HP. Ukiona kompyuta yoyote imeandikwa HP, maana ya HP ni Hewlett and Packard. Ndio HP. Wenyewe ni Mayahudi wawili na ni wanachama wa mtandao wa Freemason, na wanachangia akaunti moja ya Freemason ya kupeleka harakati za kuharibu jamii Na mazingira na kubadili fikra za wanadamu kutoka katika nuru waende katika giza na wapotelee gizani. Kwa hivyo Hewlett na Mheshimiwa Packard ndio waasisi wa kompyuta zote duniani zilizoandikwa HP. Hawa ni Mayahudi ambao ni wanachama wa mtandao wa Freemason. Tunakwenda kwa Myahudi mwingine ambaye ni mzaliwa wa Marekani. Yeye ni bilionea, hata sio maskini, ni tajiri wa kupindukia. Jina lake anaitwa Thomas J. Watson. Bwana Thomas J. Watson mpaka leo nimzungumzie Tanzania hapa, ameunda nini mwanafalsafa huyu na devil worshiper huyu ambaye anaabudu shetani? Thomas Watson amezaliwa mwezi wa pili tarehe 17 mwaka wa 1874, 1874 February 17 ndo amezaliwa Thomas J. Watson. Ana nini huyu mpaka tumzungumze? Ni miongoni mwa world billionaires ambao ni wanachama wa mtandao wa Freemason, na yeye ndo mwenye mashini za kompyuta zote duniani zilizoandikwa IBM. Ukiona kompyuta yoyote imeandikwa IBM, mwenyewe ni Freemason mkubwa mno na ni mwanachama wa mtandao huu, anaitwa Thomas J. Watson. Neno IBM maana yake ni International Business Machines, ndiyo maana ya IBM. Kwa hivyo ukiona kompyuta ya IBM, sisemi kwamba usiitumie kwa sababu muundaji mwenyewe ni mwanachama, tumia, lakini na kufahamisha kwamba wanaounda hizi zote ni wanachama wa shetani na ni wanachama wa muungano wa Freemason. Tunakwenda kwa Myahudi mwingine ambaye ni mzaliwa wa Marekani. Amezaliwa mwezi wa pili tarehe 23 mwaka wa 1965 Houston, Texas, Marekani. Jamaa huyu ni tajiri mkubwa sana, yeye ni bilionea, ni tajiri wa matajiri katika ulimwengu. Jina lake anaitwa Michael Saul Dell. Anaitwa Mr. Michael Saul Dell. Huyu ni bilionea na ni Freemason mkubwa na ni mwanachama wa mtandao wa Freemason. Amezaliwa mwezi wa pili tarehe 23 mwaka wa 1965 kule Houston, Texas, na yeye ndio mwanzilishi wa kompyuta zote duniani, ndo mtengenezaji wa kompyuta zote duniani zilizoandikwa Dell. Dell ni jina lake. Yeye anaitwa Michael Saul Dell. Kwa hivyo ukiona kompyuta yoyote imeandikwa DELL, Dell, mwenyewe ni Michael Saul Dell, ni devil worshiper mkubwa na ni mwanachama wa mtandao wa Freemasons ya dunia mzima. Kuna mwingine ambaye huyu si Myahudi lakini ni mwanachama wa mtandao wa Freemason na ni world billionaire na anamiliki 96 companies worldwide. Anasimamia na ndiye mwanzilishi na ndiye mwenyewe kampuni 96. Yani mwanadamu peke yake anamiliki kampuni 96, yani kampuni moja, mbili, tatu mpaka 96 companies. Swala la kujiuliza kwanza, anazihudumia vipi? Huyu mtu anaziendesha vipi kampuni 96? Amezaliwa Disemba tarehe 13 mwaka wa 1936 sehemu inayoitwa Horoscope Geneva. Huyu ni bilionea mkubwa wa kupindukia na ni mwanachama wa Freemasonry, na yeye mpaka tumzungumze hapa Tanzania leo, ameunda nini? Amekuwa famous vipi? Amejulikana kwa nini? Bwana huyu ndiye mwanzilishi wa hoteli zote za wazungu dunia mzima, na university dunia mzima, hospitali dunia mzima, amezipa kwa jina lake kwa sababu ni zake. Anaitwa kwanza, hizo hoteli zinaitwa Serena Hotels.
Ukiona Serena Hotel yoyote Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda, Amerika, Asia, Uarabuni, mwenyewe ni huyu. Amezaliwa Disemba tarehe 13 mwaka 1936. Jina lake anaitwa Aga Khan, yeye ni Ismailia. Aga Khan ni miongoni mwa world billionaires na ni mwanachama wa mtandao wa Freemason. Huyu mpaka Wahindi wenyewe akija Kenya ama Tanzania, Wahindi watapangana, na hata wanaamini yale mate yake ni miongoni mwa mate matukufu. Kile kitambaa chake cha kujifuta jasho, basi Wahindi hung'ang'ana, kila Muhindi achukue kile kitambaa wakidai kwamba hiki ni kitambaa cha baraka. Wanamuamini kana kwamba ni Mungu, hali ya kuwa yeye si nabii wala si sahaba wa Mtume, ila tu ni miongoni mwa world billionaires ambao ni wanachama wa mtandao wa Freemason. Yeye ndo mwanzilishi wa Serena Hotels dunia mzima, ana pesa nyingi sana na ndiye mwenye shule zinazoitwa Aga Khan, hospitali zinazoitwa Aga Khan, university zinazoitwa Aga Khan, zote mwenyewe ni Aga Khan. Amezaliwa tarehe 13 Disemba mwaka 1936 kule Horoscope, Geneva. Naye ni mwanachama wa mtandao huu, licha ya kuwa kuna kampuni nyingi anazozisimamia ambazo tutazizungumza katika CD nyingine inayokuja inshallah. Mwingine ambaye ni mwanachama wa mtandao huu si Myahudi, lakini ni mwanachama wa mtandao wa Masonic. Ni jamaa mmoja ambaye amezaliwa tarehe 23 mwezi wa Oktoba mwaka wa 1957, 1957. Huu ni bilionea wa ajabu, ndugu Waislamu, ndugu wa Kristo na wale ambao hawana dini. Huyu ni bilionea wa kimataifa. Amezaliwa tarehe 23 Oktoba mwaka wa 1957, na yeye huyu sio Myahudi, ni Muhindi kutoka India, ni one of the billionaires in India. Jina lake anaitwa Sunil Bharti Mittal. Bwana Sunil Bharti Mittal, one of the billionaires in India, pamoja na dunia mzima, mpaka leo nimzungumzie Tanzania hapa, kwani yeye ana nini? Sunil Bharti Mittal ni mwanachama wa mtandao wa Freemason na yeye ndiye mwenye mtandao wa mawasiliano, mtandao wa kuwasiliana dunia mzima. Mtandao wenyewe unatumika Kenya, Tanzania na Uganda na ni maarufu na dunia mzima unatumika, ni mtandao unaoitwa Airtel. Mwenye Airtel ni mwanachama wa Freemasonry na ni one of the billionaires in India, anaitwa Sunil Bharti Mittal. Kwa hivyo huu ama hii ni kampuni ya mwanachama huyu. Tunasafiri hadi England, London. Tunakwenda kumpekua one of the billionaires in London, ama ni one of the billionaires in the world. Amezaliwa Disemba tarehe 14, 1948. Amezaliwa mwezi wa 12 tarehe 14 mwaka wa 1948 kule London. Anaitwa Sir. Ukisikia mtu anaitwa Sir huwa ni mtu mkubwa sana kwenye Church of Satan. Anaitwa Sir Julian. Tena kwenye hiyo Church of Satan wanampa jina la mheshimiwa, Honorable. Wanamuita Sir Julian Honorable Smith. Sir Julian Honorable Smith, hawa ni miongoni mwa world top 10 billionaire, matajiri wakubwa kupindukia ambao ni wanachama wa mtandao wa Freemasons. Sir Julian Honorable Smith mpaka leo ni mzungumze kwenye studio za Istiqama hapa leo. Ye ni nani? Ana nini? Ameunda nini? Sir Julian Honorable Smith ni Myahudi Mwingereza ambaye ndiye mwenye mtandao dunia mzima wa mawasiliano unaoitwa Vodafone. Sir Julian Honorable Smith ndio mwenye Vodafone dunia mzima na ni mwanachama wa mtandao wa Freemason. Kwa hivyo Vodafone ni ya kwao, hata ukitumia laini yao si vibaya, simu yao si vibaya, ila nitakueleza madhara ambayo Nitakupiga stop kutumia laini zao ama mitandao yao wakati itakapofika mambo ya kudungwa microchip, ambao tutaeleza kwa kina kabisa katika CD zetu zinazokuja. Tunasafiri hadi Germany. Tunafika Ujerumani, tunawapata ndugu wawili Mayahudi waliozaliwa Ujerumani ambao wameanzisha kampuni mbili zenye majina tofauti. Hawa ni ma world billionaires na ni wanachama wa mtandao wa Freemason. Wa kwanza anaitwa Adolf Adi Dassler. Anaitwa Adolf Adi Dassler, na wa pili anaitwa Rudolf Rudi Dassler. Hawa ni ndugu wawili Mayahudi wamezaliwa Germany, na hawa ni ma world billionaires na ni wanachama wa mtandao wa Freemasonry. Hawa mpaka leo ni wataje Tanzania hapa kwenye CD studio hizi za Istiqama. Kwa nini nawazungumzia leo? Wana nini hawa? Hawa ndio waanzilishi wa kampuni ya Puma pamoja na Adidas. Adidas hasa ni huyu anaitwa Adolf Adi Dassler. Neno Adidas linatokana na jina lake Adi Dassler. Kisha mwanzilishi wa Puma bado ni kaka yake, ndo huyu anaitwa Rudolf Rudi Dassler. Kwa hivyo Puma pamoja na Adidas, hii ni kampuni ya Freemasonry, na wenyewe ni hawa Mayahudi wawili wazaliwa wa Ujerumani, na wanaunda Puma pamoja na Adidas, viatu vya wana michezo, nguo zinazoundwa za Adidas, na nguo za Adidas wameweka logo ya Freemason, logo ya shetani. Logo ya Adidas ni pyramid zilizojengwa na miongoni mwa 33 degree members wa Church of Satan, ambao ukifika degree ya 33 una haki ya kujiita Mungu na waanze kukuabudu wale walioko chini yako. Na aliyekuwa miongoni mwa wale waliojiita Mungu na wakajenga alama za pyramid ndani ya Misri ni mjukuu wa Namrudha ibn Kanaani anayeitwa Firauni la'natullahi, ambaye ndugu zetu wa upande wa pili ambao hawajabahatika kuwa Waislamu wanamuita Farao. Pyramids, piramidi ambazo ziko Misri, alama ya pyramid inatumika ili isisahaulike, inatumika na huyu anayeitwa Adolf Adi Dassler, mwanzilishi wa kampuni ya Adidas. Utaona wameweka pyramid lakini wameilalisha upande. Na akianzisha kampuni hii Adolf Adi Dassler alikuwa yeye ni wa 30 ama ni wa 3, ni wa third degree. Alikuwa yeye ni wa third degree, degree ya tatu. Katika hilo piramidi kuna ngazi ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka 33. Yeye alikuwa ni wa ngazi ya tatu akianzisha hii kampuni ya Adidas. Ndio maana hii piramidi yenyewe ambayo ndio wanaoitumia katika logo ya Adidas, utaona wameilalisha upande alafu wameikata mara tatu, mbili, tatu, kwa sababu yeye mwenyewe akianzisha alikuwa digrii ya tatu katika hiyo pyramid ama katika hiyo Church of Satan in Germany. Kwa hivyo utajionea logo hizi katika CD hii. Bado tunasafiri hadi Russia. Tunasafiri express hadi Russia. Tunakwenda kukutana na Myahudi mmoja ambaye amezaliwa tarehe 28 mwezi wa Oktoba mwaka wa 1838. Oktoba 28, 1838, ni Myahudi anaitwa Nat Frederick Idestam. Nat Frederick Idestam ni one of the billionaires in the world, dunia mzima. Huyu bwana ni tajiri wa kupindukia. Ndugu zangu mnaonisikiliza leo, kama wewe ni Muislamu ama ni Mkristo ama hata huna dini, lakini haja yangu mimi unisikize tu, unielewe nachozungumza.
Knut Fredrik Idestam ni mzaliwa wa Finland, Russia. Amezaliwa Oktoba tarehe 28, 1838. Mpaka leo nimzungumze katika studio za Istiqama na niweze kukueleza mpaka atajike ameunda nini Knut Fredrik Idestam. Knut Fredrik Idestam, Myahudi wa Russia kutoka Finland, ni one of the world billionaires, na yeye ni mwanachama wa mtandao wa Freemason. Anachangia kuharibu mazingira ya jamii. Yeye ndo mtengenezaji na ndio mwanzilishi wa simu zote za mkononi dunia mzima zinazoitwa Nokia. Ukiona simu iliyoandikwa Nokia, tena wana msemo wao wanaita Nokia Connecting People. Yeye anaitwa Knut Fredrik Idestam, ni Myahudi anayeabudu shetani, mzaliwa wa Finland, Russia. Uliza muuzaji wa CD, muuzaji wa simu zote za Nokia, muulize, nenda duka lolote unalolijua wewe, mwambie bwana, wewe ni agent wa Nokia. Nokia hasa original ya Nokia inaundwa wapi? Atakwambia ni Finland, Russia. Na nani yuko Finland? Knut Fredrik Idestam, ambaye ni world billionaire, ni miongoni mwa mabilionea wakubwa zaidi duniani na wanaingiza trillions of money, na ni mwanachama wa mtandao wa Freemason. Simu ya Nokia, Knut Fredrik Idestam, pamoja kwamba yeye alishafariki, lakini watu wake wameshikilia, wanaendesha kampuni yake. Sikiliza Nokia ilivyotawala dunia na wanavyoingiza mabillions of money kwa siku. Nokia ndio simu bora zaidi iliyotawala katika nchi ya Argentina. Argentina, Nokia inaongoza. Australia, Nokia inaongoza. Brazil, Nokia inaongoza. Canada, Nokia inaongoza. China, Nokia inaongoza. France, Nokia inaongoza. Germany, Nokia ndo iko mbele. Hong Kong, Nokia iko mbele. India, Nokia ndo iko mbele. Indonesia, Nokia ndo iko juu. Italy, Nokia iko juu. Japan, Nokia iko juu. Malaysia, Nokia ndio number 1. Mexico, Nokia ndio number 1. New Zealand, Nokia number 1. Philippines, Nokia number 1. Quebec, Nokia number 1. Singapore, Nokia ndio iko juu. South Korea, Nokia iko juu. Spain, Nokia iko juu. Taiwan, Nokia iko juu. Thailand, Nokia iko juu. United Kingdom, Nokia iko juu. United States, Nokia iko juu. Vietnam, Nokia iko juu. Espanyol, Nokia iko juu. Hizo nchi nilizokutajia ndizo ambazo Nokia imetawala. Sasa ni raia wangapi wako katika kila hizi nchi ambao wanamiliki simu za Nokia, wamezinunua? Wanaingiza bilioni ngapi kwa siku bwana Knut Fredrik Idestam na society yake ama na kampuni yake ya Nokia? Kwa hivyo ni one of the billionaires in the world, Mheshimiwa Knut Fredrik Idestam ambaye ni Myahudi Mrasia kutoka Finland, ndiye mwanzilishi wa simu zote za mkononi zinazoitwa Nokia. Tunasafiri hadi Marekani, tunasafiri hadi United States ambako tunakwenda katika eneo bunge analowakilisha Mkenya mwenzangu, eneo bunge ambalo anawakilisha Mkenya mwenzangu katika bunge la Congress, Barack Hussein Obama, jimbo la Illinois, yeye ndo analiwakilisha katika bunge la Congress. Kuna capital city moja iliyoko pale inaitwa Chicago katika jimbo hilo. Ndani ya Chicago kuna Myahudi Muamerika yuko pale, ni one of the billionaires in the world, ni tajiri mkubwa mno na ni mwanachama wa mtandao wa Freemason. Myahudi huyu anaitwa Paul Galvin. Paul Galvin ana mjukuu wake ambaye anaitwa Christopher B. Galvin. Mpaka leo Paul Galvin ambaye yeye ndo waanzilishi, mpaka tumtaje hapa katika studio za Istiqama. Paul Galvin ni nani? Ameunda nini? Na kwa nini amekuwa famous duniani, amejulikana? Paul Galvin ni one of the billionaires in the world kutoka Chicago, na mwanawe ama mjukuu wake ambaye anaitwa Christopher B. Galvin. Christopher Bill Galvin ndo ameachiwa mamlaka yote na amezaliwa mwezi wa 3 tarehe 21 mwaka wa 1950. Licha kwa yeye amekuja kuendeleza kampuni hii Ndo waanzilishi Mayahudi hawa kutoka Chicago wa simu zote za mkononi duniani zinazoitwa Motorola. Na simu inayoitwa Motorola, waanzilishi ni Mayahudi wawili, mtu na mjukuu wake, Paul Galvin na Christopher B. Galvin kutoka Chicago, jimbo la Illinois. Na kampuni yenyewe ya Motorola ama Motorola imeundwa na kampuni inayoitwa Galvin Manufacturing Corporation. Na mahali ilipoanzia panaitwa West Harrison Street. Panaitwa West Harrison Street. Kwa hivyo hawa ni Wamarekani wawili, Paul Galvin na mjukuu wake Christopher B. Galvin, ndo waanzilishi wa simu zote za mkononi zinazoitwa Motorola Mobile. Kwa hivyo hawa wanaingiza billions of money. Ni one of the billionaires in the world na ni wanachama wa mtandao wa Freemasons worldwide. Bado tunabaki Marekani kwa mheshimiwa ambaye ni mwanachama wa mtandao wa Freemason, na yeye huyu mwenyewe ni tajiri mkubwa kupindukia. Ni one of the billionaires in the world, anaitwa Mr. Henry Ford. Henry Ford ni mwanachama wa mtandao wa Freemason. Henry Ford mpaka leo tumtaje hapa katika studio, yeye ni nani? Ameanzisha nini bwana Henry Ford? Henry Ford ndio mwanzilishi dunia mzima wa magari yote yanayoitwa Ford dunia mzima, yeye ndio mwanzilishi. Anaitwa Henry Ford. Ford sio jina la engine, Ford ni jina la mtu, ni Mwamerika Myahudi. Pamoja kwamba kulikuwa na rais wa Marekani aliyekuwa na jina kama lake, aliyekuwa anaitwa Gerald Ford. Gerald Ford alikuwa president wa Marekani, lakini Gerald Ford sio mwanzilishi wa gari za Ford. Gari za Ford mwanzilishi anaitwa Mr. Henry Ford, ni Myahudi Mwamerika, ni one of the billionaires in the world. Kwa hivyo ukiona gari na logo yao ambayo imeandikwa Ford, si vibaya kupanda panda, lakini ujue waanzilishi ni wanachama wa shetani wa mtandao wa Freemason. Tunasafiri moja kwa moja hadi Ujerumani, Germany. Tunafika Munich, Germany. Tunampata one of the billionaires in Germany ambaye ni Myahudi aliyezaliwa Ujerumani, japo yeye anajiita Mjerumani. Jina lake anaitwa Joseph Popp. Anaitwa Franz Joseph Popp. Sio Pope yule wa Italy, la. Hili ni jina. Myahudi huyu anaitwa Franz Joseph Popp. Amezaliwa Januari mwezi wa kwanza tarehe 14 mwaka wa 1886, 1886. Bwana Franz Joseph Popp ni one of the billionaires in the world, na huyu ni mwanachama wa mtandao wa Freemasonry, na huyu jamaa ana pesa kupindukia. Na ili leo tumtaje hapa, kwani ana nini? Ametengeneza nini? Ni kitu gani kimemfanya mpaka sisi tuliozaliwa juzi tumjue na tumgundue? Bwana Joseph Franz Popp ndo mwanzilishi wa magari yote dunia mzima yaliyoandikwa BMW kule nje. Mwenyewe ni Franz Joseph Popp, na huyu ni Myahudi Mjerumani, headquarter ni Munich, Ujerumani. Kwa hivyo mwenyewe huyu ni mwanachama wa mtandao wa Freemason. BMW iko na maana nyingi, lakini maana ya asili ya BMW, B maana yake ni Bavaria, M maana yake motor, W maana yake wax. Bavarian Motor Works. Bavaria ni jina lina historia ndefu, lina historia ya zamani kuhusu mambo ya Freemason. Leo sikuambii Bavarian inamaanisha nini katika mambo ya Freemason, ili nikupe changamoto ya kuweza kufuatilia CD zetu. Bado vile vile tunasafiri hadi Marekani. Tunafika Marekani, tunapata ndugu watatu ambao ni Mayahudi pia vile vile, lakini wamezaliwa Marekani. Na wa kwanza anaitwa Benjamin Lavi Holtz. Benjamin Lavi Holtz, Benjamin ndo tunamwita Binyamini. Haya ni miongoni mwa makabila ya Bani Israel. Binyamini ndo anaitwa Benjamin. Anaitwa Benjamin Lavi Holtz. Na wa pili ndugu yake anaitwa Charles Holtz.
Na watatu ndugu yao anaitwa Mr. William Holt. Mpaka leo tuwataje Mayahudi hao watatu, tuwajue wamekuwa famous, wamejulikana, kwani wanaunda nini na bidhaa yao? Je, sisi tunaitumia ama hata kama hatuitumii, je, tunaiona barabarani? Benjamin Lavi Holt na wenzake Bwana Charles Holt na William Holt, wao ndo waanzilishi dunia mzima wa kampuni inayoitwa Holt Manufacturing Company. Holt Manufacturing Company, hili ni jina limefichikana kidogo, wengi hawajui Holt Manufacturing Company ni nini, na mpaka sasa nimetaja Holt Manufacturing Company, bado wengi wako gizani. Lakini kwa jina maarufu ya Holt Manufacturing Company, wao ndo waundaji. Mayahudi hawa ndugu watatu ndo wanaotengeneza magari ama matingatinga ya kujenga barabara yanayoitwa Caterpillar. Yanajenga barabara, wao ndo waundaji. Mabuti ya kuvaa, viatu vya kuvaa vimeandikwa CAT, Cats, zinaundwa na Holt Manufacturing Company ambao wenyewe ni Mayahudi watatu na ni wanachama wa mtandao wa Freemason, ni madevoshpa Mr. Benjamin Lavi Holt, Charles Holt na William Holt ndo wanaunda bidhaa, viatu vilivyoandikwa Cat. Tena alama walioiweka kwenye Cat ni alama ya pyramid zilizojengwa na Firauni laanatullah. Kwenye hiyo nembo Cat utaona kuna pyramid wameweka hapo chini. Kwa hivyo Holt Manufacturing Company inayounda Cat buti za viatu, Cat matingatinga kujenga barabara ambao ni ufupisho wa neno Caterpillar, na wanaunda vitu vya hali ya juu madhubuti, lakini wenyewe ni wanachama wa mtandao wa Freemasonry, World Billionaires in the World. Bado tunasafiri hadi Japan kwenye capital ambayo ilikuwa inaitwa Hamamatsu. Tukifika Hamamatsu Japan, tunapata jamaa mmoja ambaye amezaliwa mwaka 1909, 1909, ambaye ni mwanachama wa mtandao wa Freemason, japo yeye sio Myahudi, ni Mjapani wa pale pale, anaitwa Michio Suzuki. Anaitwa Michio Suzuki. Huyu ni one of the billionaires in the world, na yeye ndo mtengenezaji wa magari yote dunia mzima yanayoitwa Suzuki. Suzuki mwenyewe anaitwa Michio Suzuki, ni one of the billionaires in Japan. Bado tunasafiri express hadi South Korea. Tukifika South Korea tunampata mwanachama wa mtandao wa Freemasonry ambaye amechangia kiasi kikubwa katika bank ama katika akaunti moja wanaoichangia ma world billionaires ambao ni ma Freemason, wanachangia pesa kwenye akaunti fulani, ambao akaunti hii baadaye pesa zile zinachukuliwa ndo zinadhamini miradi mbalimbali ya haramu, mathalan muziki, mahali popote patakapotendeka machafu, basi inakuwa wao ndo wasimamizi, ndio masponsors wa mambo yale. South Korea kuna jamaa mmoja anaitwa Ko In-hoi. Majina ya Kijapani Japani, Kikorea Korea, Kichina China yanakuwa yanachekesha kidogo. Anaitwa Ko In-hoi. Ko In-hoi huu ni miongoni mwa world billionaires ambao wanachangia na ni matajiri wakubwa mno. Ili tumtaje hapa Ko In-hoi ambaye yeye ni wa Seoul, South Korea, mpaka tumtaje hapa katika studio za Istiqama, yeye ni nani? Anaunda nini mpaka tumjue na amekuwa famous? Ko In-hoi ndio founder wa kampuni ya kuunda TV, redio, mobile dunia mzima ni yake, zinazoitwa LG. Ukiona TV imeandikwa LG, either saa, simu inayoitwa LG, jua mwenyewe anaitwa Ko In-hoi, na yeye mwenyewe ni South Korea na ni one of the billionaires in the world, Bwana Ko In-hoi na kampuni yake ya LG dunia mzima ni zake. Leo dunia mzima wamenunua bidhaa za LG ngapi? Leo peke yake. Bado kesho, bado Kenya iko LG, Hapa Tanzania LG ipo, Uganda ipo, Burundi ipo, Rwanda ipo, Asia zimejaa, Marekani tele, Middle East zimejaa. How many billions ameingiza hii siku ya leo kwa bidhaa yake ya LG? Na kwa sababu huyu ni mwanachama wa Freemasonry, hata logo ya LG, LG ni herufi mbili tu, L na G, wamefanya modification wa ujanja ili kuanza na mapema kukujulisha na kumtangaza sura yake waziri mkuu wao Freemasons, wanemsubiri kwa hamu na ghamu, na atawasili kuanzia sasa wakati wowote, ambaye ni waziri mkuu huyu. Wao wanamuita Antichrist, sisi tunamuita Dajjal. Huyu ndio waziri mkuu anayesubiriwa na anakusanyiwa wafuasi worldwide, na kama alivyoeleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Dajjal ako na jicho moja, lingine ni chongo. Angalia logo ya LG, utaona ni sanamu ya binadamu akiwa na jicho moja upande wa kushoto. Wanemsubiri kwa hamu na ghamu ili afike, na atatawala kwa miaka 40 ambao wanadaisha wao watakuwa na raha nyingi ambao haijapata kuweko raha kama hiyo. Kwa hivyo hizi ni kampuni ambazo wenyewe ni wanachama. Bado hatujamaliza. Hapa niko na kampuni ambazo nimezi download 260, 260 World Masonic Companies. Hatutaweza kuziongea zote kwa sababu muda nao pia unatuacha. Tunasafiri hadi Japan, tunampata one of the billionaires in the world ambaye ni mwanachama wa mtandao wa Freemasonry. Amezaliwa Aprili mwaka wa 1908 na amekuja kuiendeleza hii kampuni, ilikuweko tangu hapo na ni ya Freemasonry, lakini yeye amekuja kuirithi mwezi wa Aprili mwaka wa 1908. Huyu ndio boss, tajiri mkubwa sana na ni mwanachama wa Freemasonry. Jina lake anaitwa Masaru Ibuka. Huyu ni Mjapani. Masaru Ibuka japo ashafariki, lakini wanachama wake bado wanaendeleza sera zake za kuchangia Freemasons, kwa sababu yeye mwenyewe ametajirishwa na hao na amefunguliwa hii kampuni na wao. Na hii kampuni aliyoifungua Masaru Ibuka imepewa nusu ya jina la Freemason. Huyu jamaa Masaru Ibuka amezaliwa 1908 April na amededi, amekufa mwaka wa 97 kule Tokyo, Japan. Masaru Ibuka ndio mwenye kampuni ya Freemason dunia mzima na ni one of the billionaires in the world na ni mwanachama wa Freemason, na kampuni yake inaitwa Sony, SONY, Sony. Masaru Ibuka ni one of the billionaires in Japan. Ashafariki, lakini sera zake zinaendelea na wanachama wake wanaiendeleza kampuni hii ya Freemason. Wao wanajiita the Devil Masonic, so and so, the Devil Masonic Societies, the Devil Masonic Companies. Kwa hivyo the Devil Masonic, unaweza kuipunguza neno Masonic ukatumia tu neno Sony, inatokana na jina lao, au upate redio TV inayouzwa dukani imeandikwa Panasonic. Wao wanajiita the Devil Masonic. Kwa hivyo upate inayoitwa Panasonic. Panasonic maana yake usiulize kwamba hiyo kampuni ni ya nani, jua ni kampuni ya Freemason, wenyewe ni wanachama wa mtandao huu wa kuabudu shetani. Sasa basi, ndugu zangu ambao mnanisikiliza na mnaonitazama, ningependa sasa niwajuze kitu muhimu ambacho kitu hiki pengine huende kawa wewe unapata shida kuweza kugundua nini kinachoendelea, lakini mimi nitakutajia vile mambo yanavyoendelea. Kampuni za Freemasonry ni nyingi sana, lakini nimezizungumza hizi kwa ufupi ili nikupe wakati wewe wa kuweza kufuatilia CD zetu ambazo tumeanza safari ya kuzitoa sasa. Ila tu nitakutajia kampuni ambazo pia vile vile ni za Freemasonry Ila CD itakayokuja mbeleni huko nitaanzia mahali nimemalizia World Billionaires na kampuni zao walizoanzisha na logo zao, kisha nitaendelea. Kampuni ambazo bado ni zao, bado wao ndo ukifika Sweden, nchi ya Sweden, utapata Freemason ndo wanatawala Sweden, na wao ndo wanaotengeneza gari aina ya Scania. Scania ni gari inaundwa Sweden na wanaoitengeneza ni Freemasons wa Sweden. Volkswagen, wanaotengeneza Volkswagen pamoja na Mercedes Benz ni Freemasons wa Germany. Germany ndo wanaunda hizi gari. Vile vile kuna makampuni ya mafuta kama vile Caltex. Caltex maana yake ni California, Texas. Hii ni ya Freemason kutoka Marekani. BP ni ya Freemason pia, maana yake wanasema ni Beyond Petroleum, lakini maana BP ni British Petroleum. Vile vile kuna makampuni mengi ambayo nitakutajia kwa majina tu, kisha baadaye tutaendelea kuyajua zaidi. Volvo wanatengeneza Freemason, Shell petrol station ni yao, BP ni yao, pamoja na Starbucks Coffee. Kuna Starbucks, hii pia ni ya Freemason. CBS News, hii ni ya Freemason. CNN News, hii ni ya kwao. BAT ya sigara, British American Tobacco, hii ni ya kwao. Marlboro, kuna sigara inaitwa Marlboro, hizo ni sigara zinavutwa na matajiri, hii ni ya Freemason. 555, kuna sigara inaitwa 555, hii pia ni ya Freemason. MTN Everywhere You Go ya mawasiliano, hii pia ni ya Freemason. Warner Bros, CD nyingi za sinema utaziona zimeandikwa WB, maana yake Warner Bros, hii ni ya Freemason. OPEC pamoja na Opel wanaosafirisha mafuta kutoka nchi za Kiarabu hadi Marekani, hii pia ni yao. Gunners, kampuni ya bunduki ya Gunners, hii pia ni ya Freemason, ambao wenye Gunners mahali wakishaunda hizo bunduki, mahali wanapokwenda kuziweka ndio wanapaita Arsenal, na ndio waanzilishi wa klabu ya Arsenali ya kandanda. Hiyo pia ni klabu ya shetani ya Freemasonry kutoka Britain. Kwa hivyo the Gunners, this is the devil weapon Masonic satanic company from England. Hiyo pia ni yao. Rocawear. Rocawear ni kampuni ya mwanamuziki mkubwa mno duniani aliyepawa, ambaye ni mwanachama wa mtandao wa Freemason kule Ulaya, anayejulikana kama Jay-Z. AIG Insurance ni ya Freemason, iliwahi kuwa sponsor wa klabu ya Manchester United. AIG, maana AIG maana yake American Insurance Group, hii ni ya Freemason. Coca-Cola Company, Coca-Cola Company hii ni worldwide, hii pia ni ya Freemason. WHO, World Health Organization, hii pia ni ya Freemason. Hii ni ya Freemason na ni yao dunia mzima. Kwa hivyo niko na kampuni 260 hapa ambazo nikikutajia wallahi utaweza shikwa na usingizi kwamba vipi shetani amefikia kiwango hiki. Wengi hawajamjua shetani ni nani. Wengi wanadhani shetani hufukuzwa kwa makelele, kama vile tunavyoona dini mbalimbali wakimfukuza shetani kwa kupiga kelele. Shetani hafukuzwi kwa njia hiyo. Wacha nikwambie, Ibilisi hafukuzwi kwa njia hii. Shetani ni mjanja kupindukia. Okay, kwa nini kwamba makampuni makubwa yote duniani ni ya Freemason? Iwapo wewe ni Mkristo mathalan, ndugu yangu mzuri Mkristo, kwa nini kampuni zote kubwa kubwa duniani ni za wanachama wa mtandao wa Freemason? Alafu wewe unaamini kwamba shetani ni mjinga, hajui lolote, unaweza kumkomandi vile unataka. Unadhani shetani ni box? Au unadhani shetani kama karatasi, unaweza kumkomandi vile unataka? Hebu nikukumbushe kitu kidogo tu, ndugu Mkristo unayenitazama, kwamba kumbuka katika kitabu cha Mathayo 4:1 ama Luka 4:1, Biblia inasema kwamba Yesu alibebwa na shetani mpaka mlimani, akafikishwa mlimani, Yesu akateswa sana na Ibilisi pale mlimani. Mwisho Yesu akaona njaa. Shetani akamwambia, kama wewe ndio mwana wa Mungu, basi amuru mawe haya yawe mkate. Shetani anamwambia Yesu maneno hayo. Yesu akamwambia, imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Baadaye shetani akambeba tena Yesu. Fikiria shetani alivyokuwa more powerful, mpaka anambeba Yesu anampeleka mpaka mlimani. Hapo shetani hajapanda ndege, my dear brother. Wakati huo teknoloji ya kuunda ndege bado, hakuna parachute, hakuna chochote. Lakini vipi shetani anambeba Yesu, anaruka naye angani, anakwenda naye mpaka mlimani? Unadhani Ibilisi ni kitu cha mchezo? Kwa hivyo akamfikisha mlimani, akamwambia sasa we njaa imekubana. Akamchukua mpaka kwenye ukingo wa kinara cha hekalu, akamwambia na kuangusha leo. Si imeandikwa yeye atakuagizia malaika zake wakulinde? Basi mwambie akuagizie malaika zake wakulinde, lakini mimi nakutupa. Ndio shetani, Yesu akamwambia shetani, imeandikwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Baadaye mwisho shetani anamwambia Yesu, anguka uniabudu mimi. Wakristo ndugu zangu wazuri, nyinyi mnasahau kwamba shetani ni tajiri. Hata hivi nikisema kampuni zote ni za Freemason, wengine wanaweza sema au shehe amezidi Freemason kila mara, basi kila kitu ni cha shetani. Kama wewe ni Mkristo ukiongea hivyo umejisahau. Hapa Yesu katika Luka 4:1 ama Mathayo 4:1, shetani anamwambia Yesu mwisho, anamwambia anguka uniabudu mimi, maana nitakupa utajiri wote, kwa sababu mimi ndio tajiri, na utajiri huu Mungu ameweka mikononi mwangu, na mimi nampa nimtakaye. Hii ni verse in the Holy Bible. Fungua Luka 4:1 ama Mathayo 4:1, angalia majadiliano baina ya Yesu na shetani. Kwa hivyo shetani anamwambia Yesu, mimi ni tajiri, na mimi utajiri Mungu ameweka mikononi mwangu, na mimi nampa nimtakaye. Mbona nikikwambia kampuni zote ni za Freemason na ushahidi natoa, we hili unashangaa, unashtuka nini? Mbona unaliona jipya wewe hili? How? Ni kwamba umekuwa brainwashed na hujielewi, na ndio maana wewe unachojua tu shetani ni mjinga, hajui lolote, hana anachokifahamu. Kumbe mambo ni vice versa, hata huende ikawa wewe ndio mjinga, wewe ndio hujui lolote, lakini shetani hapana cheza naye. Huyu jamaa ni mtaalamu wa kimataifa. Na kampeni za Freemasonry ziko dunia mzima sasa, wanamiliki kila mahali, na hivi sasa sisi sote tumekuwa minded control ya Freemasons, Church of Satan from United States government pamoja na worldwide, dunia mzima. Licha ya kuwa niko na listi ya mafreemasons wote, ma world prime ministers, president of the world, hii ndio listi yao. Hii ni kitabu kizima chao hawa. Na huenda kwa namna moja ukaanza kuniuliza, Sheikh, umekipataje hiki? Usiniulize hivyo, sababu mimi mwenzako ni mchanganuzi wa kina sana. Wanamuziki wote walioko bara Europa ni wanachama wa mtandao wa Freemason, na kuna alama za shetani wanazozitumia wao za kuwafanya kuwa maarufu musician, ambapo CD itakayofuata sasa ni ya kuwazungumzia wanamuziki wa East Africa ambao sisemi moja kwa moja kwamba ni wanachama wa mtandao wa Freemason, lakini wanazitumia nembo za Freemasons katika miziki yao. Wengine ni Waislamu wenzangu, lakini kama nilivyosema kwa mada hii, kwa sababu tumeathirika sote, mimi sitabezi upande mmoja, niko katikati. Kama ni Muislamu nitamtaja, kama ni Mkristo mtamtaja, mimi niko katikati, sibezi pande yoyote. Kwa hivyo wanamuziki walioko bara Europa, wakina Jay-Z, wakina Snoop Dogg, Mheshimiwa Kanye West, Mheshimiwa Beyonce, 50 Cent, kina Shakira, Mheshimiwa Madonna, wakina Justin Bieber, wote hawa ni wanachama wa mtandao wa Illuminati ya Freemason, na maraisi, world president plus world powerful prime ministers, nao ni wanachama wa mtandao. Wana alama yao ya kumtangaza shetani, Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema shetani ana pembe mbili, nao wanaonesha logo ya kuthibitisha pembe mbili za shetani. Na logo hii inatumiwa sana na world famous people ambao ni wanachama wa Freemason. Logo ya vidole viwili kufanya alama hii. Hii inaitwa the devil Baphomet satanic salute. Kufanya hivi ni kumpigia shetani na ni kumaanisha kwamba wewe ni mwanachama wa mtandao wa Freemasons. Kwa hivyo huenda kwa wanamuziki wa East Africa ambao si wanachama wa mtandao huu au ni wanachama wa mtandao huu wakawa wanazitumia nembo za Freemason ambao ni pembe mbili za shetani katika miziki yao. Nadhani katika wale ambao tumewanasa, japo hii ni mada ya CD itakayofuata, ila na kujuza tu wawili tu ili nikupe changamoto ya CD ya wanamuziki wa East Africa katika miziki yao wanaotumia nembo za Freemason za shetani. Ni wa kwanza ni Mzee Yusuf na nyimbo yake. Wa pili anaitwa Nei kutoka Manzese. Sitaki niende zaidi kwa sababu sio mada ya sasa, ila nakuwa na kujuza tu na kugusia tu kidogo, wala sisemi kwamba hawa ni wanachama wa mtandao wa Freemason. La, hawa hawana kitu, bado ni maskini, ila wanaiga. Na hatuelewi kwamba wanachokifanya wanajua kama ni alama ya nini au hawajui. Kama hawajui, basi tunawaambia waache, kwa sababu alama ya kufanya hivi ni the devil Baphomet Masonic satanic salute. Hii ni kumpigia shetani salute na kukubali kama yeye ndio Mungu wako na kwamba yeye ndo amekufikisha mahali ulipo kwa kujulikana wewe. Ndio hii nembo ya Freemasons ya World Illuminati members. Kwa hivyo utaangalia wanamuziki wawili, Mzee Yusuf pamoja na Nei, alafu wengine wanaofuata ni wengi katika CD ya pili ambayo inakuja. Vile vile katika kampeni za Freemasons za kuharibu watu ili miaka ijayo kusipatikane mtu ambaye atakuwa na Uislamu uliokuwa kamilika ama Uislamu uliokamilika. Kuna kampeni za kuwafanya watu wasiwe Waislamu wa kweli, wabakie Waislamu fotokopi. Na kuna kampeni za kuwafanya Wakristo wasiwe Wakristo wa kweli, wabakie Wakristo fotokopi. Na kwa kweli kabisa breki ya Muislamu ni imani. Wakati Muislamu atakosa imani, hana breki, anaenda katika machafu. Na lengo lao, ibada yao hawa watu ni kila aliloliharamisha Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani na Biblia kwao ndio halali. Kwa hiyo Biblia na Qur'ani zinasema msizini, wao zinaa kwao ndio ibada. Biblia na Qur'ani zimesema usiibe, wao wizi kwao ni ibada. Biblia na Qur'ani zimesema usiseme uongo, uongo kwao ni ibada. Kwa hivyo kila aliloliharamisha Mwenyezi Mungu kwao ndio ibada. Na cha muhimu hapa imani. Mtu akiwa na imani sasa ndio atakuwa na break, asiende kwenye machafu. Imani ikitoka, huyu mtu hana break. Sasa kwa sasa hivi wamepanga miaka 50 ijayo ama 60 ijayo kusiwe na Muislamu wa kweli, watakaobakia ni photocopy. Na kampeni hii wanaifanyaje? Wanaitumiaje? Lengo lao sio we mzee, lengo lao sio mwenye miaka 80, lengo lao ni young generation, watoto wadogo kuanzia miaka 2, 3, 5 mpaka 12 na kuendelea. Na mpaka yule mtoto ambaye hajazaliwa bado yuko tumboni, washapanga programu yake ya kumharibu na mapema, hata awe na miezi 2, miezi 3, miezi 4, washampangia program. Wanasema no any child left behind, hakuna mtoto hata mmoja ambaye yuko nje ya program za Freemason za kumharibu. Sasa ni mbinu gani wanazotumia katika kuharibu watoto? Watoto wengi wameharibika, wa shule hawana imani, wa madrasa hawasikii, wa makanisani hawaeleweki, wamekuwa wahuni. Kinachowafanya kuwa wahuni ni nini? Ni kwa sababu ya kampeni za Freemasonry za kuwatoa imani yao, wasibaki katika imani. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ili imani itoke, wewe ni kutizama tuputupu sana. Kama wewe kazi yako ni kuangalia uchi, basi imani itakutoka. Miongoni mwa kampeni za Freemason za kuharibu vijana ni kitu kinachoitwa The Cartoons Network.
Katuni ni mabonzo ambao huwa yanadundishwa dundishwa katika TV. Fikra zetu zilizokuwa ndogo, tunadhani ya kwamba kituo cha TV kikionesha makatuni huwa hawana la kutangaza wao. Huwa wanaona hakuna wateja, kwa hivyo bora tuweke hii ili angalau muda uende. Lakini sio hivyo mtazamaji. Katuni ama The Cartoons Network ni ya Freemasonry, ni ya devil worshiper, na lengo ni kuharibu young generation. Watoto wadogo ndo wametagetiwa kupitia katuni wawe brainwashed na akili zao na imani zao zitekwe, wawe wamebaki kuwa ni Muislamu wa jina, vitendo na nafsi yeye ni kafiri mwenzao. Sasa basi, kwa nini runinga za televisheni zinaonesha katuni? Katuni inapooneshwa kwenye TV, either KTN ama Citizen ya Kenya ama Channel 10 ya Tanzania ama CNN, si kwamba wamekosa jambo la kutangaza, huwa wamelipwa. Hawaoneshewi bure, wanalipa bill ya mwaka mzima. Tena wakati wanalenga wakati ule muhimu ambao ndo watoto wako macho, wako nyumbani. Unajua katika kituo cha TV huwa unalipa bill kutokana na wakati. Kila wakati una bei yake kwenye kituo cha TV. Wakati ule watu wako makazini wengi, ukitaka kuonesha mambo yako kwenye TV wanakulipisha bei ya chini kidogo. Wakati ule watu wametoka makazini kama kuanzia saa moja moja kwenda mbele, bei yake iko juu, wakijua kwamba wenye kituo ukitangaziwa matangazo yako kuanzia saa 1 kwenda mbele ama 12 kwenda mbele, ujumbe wako utafika vizuri na watu wataupokea, watakuwa washatoka makazini, wako manyumbani wametulia, kwa hivyo ujumbe wako utafika. Kwa hivyo wanakulipisha na wao bei kubwa. Mzungu analipa bili ya mwaka mzima, saa mbili mbili usiku ioneshwe katuni, ama asubuhi ioneshwe katuni, ama wakati wowote ule ambao watu wapo ioneshwe katuni. Unadhani mzungu ni mjinga kulipa bili ya mwaka mzima ioneshwe katuni tu? Mpaka wewe unajenga fikra kwamba katuni huwa ni michoni, masanamu yale, kwa hivyo huwa hawana la kutangaza, wameona afadhali waeke. La, sio hivyo ndugu mtazamaji, ila katuni kwanza sio masanamu. Katuni si masanamu. Katuni ni michoro ile inachorwa kwanza, alafu baadaye inadundishwa na kompyuta. Na ili nikwambie kwamba inaua imani katuni, na katuni si kitu cha kutazama, na katuni usiruhusu mtoto wako kuangalia. Katuni ni michoro, na kinachoanza kuchorwa huwa wanatanguliza kuchora sehemu za siri za wanaume. Wanachora sehemu za siri za wanaume kwanza, kisha wanatia masikio na macho na masikio na mabega, wanavalisha koti na mguu, inakamilika kuwa katuni. Baadaye wanachora mwanamke, basi anaitia vile wanaweka mpaka inakamilika katuni. Lakini nilijua nyinyi watazamaji wangu hamtanielewa, nilifahamu wazi hamtanielewa kwa sababu haingii akilini, na hii ni Secret Dangerous Societies Organization ya Freemason. Wanafanya kazi yao kwa chini, kwa akili nyingine, ili uwagundue, na we jasho litakutoka ndio utaweza kuwagundua. Kwa hivyo cartoon ni uchi ama ni sehemu za siri za wanaume na wanawake zimechorwa, baadaye zinatiwa masikio na marembo, ndio inakamilika katuni. Kwa hivyo kumruhusu mtoto wako kuangalia katuni ni sawa na wewe babake na mama yake mumejivua nguo, mumejipanua miguu, mnamwambia mtoto wetu tuangalie, ndio sisi hapa. Na kwa kuangalia uchi, imani mtu inamponyoka, hata sio mtoto peke yake, hata mtu mzima imani inamponyoka, aibu linaondoka, inabakia wewe ni muhuni wa kawaida. Na kama unamsomesha Qur'ani au Biblia, ni mtoto wako na unamruhusu kuangalia katuni, usimpe masafa miaka mingi. Kwanza hicho atakachokuwa nakisoma hata kuwa na imani nacho. Pili, hizo herufi za Qur'ani na Biblia unazomsomesha zitaanza kumponyoka moja moja. Tatu, usimpe masafa miaka mingi, atakuwa muhuni kuliko we mwenyewe ambaye ulipozaliwa hukuwa unaangalia katuni. Sasa hebu shuhudia katuni ni nini na zinachorwa. Islamu na wewe Mkristo, nisiendelee zaidi ya hapo kwa sababu kuna mambo mengi ambayo naendelea kutayarisha kuhusu Freemasonry ya East Africa pamoja na ajali mbalimbali zinazozuka za meli, ajali za barabarani kutokana na miezi maalum. Niko na rekodi hapa Ya wanachama hao ambao wanasababisha ajali nyingi, ambao ni wanachama wa mitandao ya Freemasonry kwa ajili ya kumwaga damu na majini kuja kunywa damu hizo. Pia vile vile niko na ripoti mkononi ya Sir Andy Chande ambaye amejitangaza waziwazi kwamba ni mwanachama wa Freemasonry ya East Africa, Kenya, Tanzania, Uganda pamoja na Ushelisheli. Habari zake inshallah kwa kina tutaweza kuzizungumza katika CD zijazo, ili ndugu yangu Muislamu ufuatilie na upewe ushahidi wa kina kuhusu mambo ya Freemason. Jina langu naitwa Suleiman Mazinge na niko katika studio za Istikama. Fuatilia CD zetu hizi na jiangalilie wanamuziki hao wawili, kama kukupa kionjo, kama kukugusia tu kinachokuja hapo mbele ni nini, ya mzee Yusuf pamoja na Nay. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.